Anaenda kufanya usherati kwa sababu ya umaskini huu umaskini. Mama anatafuta usiku, mzee anatafuta usiku, wakikutana kwa kitanda ni kama maji na mafuta. Ukimugusa si ukaribie, anakuambia achana na mimi, nimefanya nini? Nimechoka. Ukimuuliza umechoka aje? Mimi nimechoka, wachana na nani? Sasa anakuja na paika, amevaa karongi, mzee mouko moukame ukora. Mzee akitoka nje akielekea migadini, anapata kamuislamu kame. Unajua, wacha nikwambie, hata akiwa baba yako, hii vitu mnavaa hivi, akiona hata mtu mwenye hajaoga mouko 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 mouko, unapata ameanza kuweka mikono wapi? Mouko na mkono. I'm telling you the truth. Tuko na shida katika ndoa za hizi. So kitu ya kwanza ambayo imeleta watu wanatoka nje ya ndoa saa zingine ni poverty. Wengine wanatoka ili kutafuta njia ya kujimudu. Kitu ya pili ambayo imepata watu wanatoka nje ya ndoa yenye imetusumbua sana ni peer influence. Niko sawa? Yeah. Unapata rafiki yako anakwambia wewe unalalia masikio, mimi niko na yeye na huyu ananichunga. Anamwambia nani? Yaani wewe ni mjinga, wacha nikupatie namba, niko naye. Hii mjinga wacha kuwa watchman tu, mimi niko naye ananichunga. Hii nywele nani anatengeneza? Mzee hawezi tengeneza. Hii kitu ya influence, wanawake wako na marafiki ambayo wamewatoa nje ya ndoa, imefanya ndugu zangu tunaenda kuanguka. Hiyo ni point ama si point? Mwanamke hata unajua, wacha nikwambie, upelekwe DNA na mzee wako, unaweza pata kuna mtoto anafanana, yes, masikio ni mzee, lakini damu si ya nani? Kitu ambayo inakuwa mabaya imetutoa kwa watu. Pia group influence, watu wako na influence mbaya, na hii influence mbaya tuko nayo imefanya watu wetu wameanguka. Na wacha nikwambie, imetuangusha kwa sababu unaenda kuambia mwenzako vile unafanyiwa kwako, na anakueleza. Wanawake wanatoa siri za nyumba wanazipeleka wapi? Nilienda siku moja sokoni, wewe ulinirekodi hiyo bwana, sikutaka hiyo wakati wake. Nilienda siku moja sokoni nikapata mama amekaa sokoni, anasema leo nilisuguliwa.
Ni ukweli.
Najua mimi naendanga sokoni, mimi every Sunday naenda sokoni. Tena hivi. I'm telling you, mpaka nilipofika hivi na wasalimia habari ya asubuhi. Pastor. Pastor kakita hivyo hapa. Na mwingine hapa anafanya nini? Anateseka. Na huyu mwenye alifanyiwa hiyo si mzee wake alifanya. Mzee wake alienda safari akaleta mtoto wa form 2 akafanya vile alikuwa anataka. It has become a normal today. Now I want to be very frank because we are finishing today. I want to tell you all of us we are immoral. We need the divine power from God. So that that yamu itoke katika jina la nani? La Yesu. Itoke. Itoke. Na kuna aina ya wanawake lazima niwaseme. Poverty. Niliongea poverty na nimeongea kitu ya pili, peer group influence. Namba tatu, media. Media as spoilers. Media. One, you get a woman married is seeing pornography. Is porn. Hata wakati ako kama ni ako na wengine wanaangalia pornography groups. Peleka kidogo Jonas. Tembeze kidogo. Married. Married ni mtu ameolewa. Hakuna kitu tunaita picha za watu wako uchi katika simu zake. Pornography anaangalia. Do you know pornography inamaliza hamu ya mwanaume? Are you aware? Inamaliza kwa sababu hacha gani unaangalia? Inamaliza.
Badala ya kuangalia hii mtu mko na yeye, sugua yeye the whole night katika jina la Yesu. Haleluya. Usimunyime. Biblia unajua tu, siku hizi tulikosa nani, tukatengeneza vitanda ile inaitwa 6 by what? Mkikosana na akikwambia don't touch, anaenda wapi? Na huyu anaenda wapi? Sasa hapa mnaachia nani? Kuna kitanda kilikuwa zamani inaitwa chingini kama Bwana asifiwe. Kuna kitanda, hiyo kitanda ndiyo ilitusaa. Hiyo kitanda ilikuwa inaleta upendo mpaka akina mama wetu walipata upendo ikiwa sawa. Hiyo kitanda mtakosana na mama, ataenda kando na wewe utaenda kando. Mwisho lazima mfanye nini? Ilikuwa mzuri. Kwa hivyo Mungu anataka ndugu zangu, hii pepo ambayo ameingia wa simu media, unapata mtu anaangalia Afro Cinema continuous sotili. Afro Cinema machini yanaendelea. Mzee ako wapi?
Bedroom.
Anaongoja yeye ako wapi? Watu huyo ujinga ya Afro Cinema ishindwe katika jina la nani? Kama ni wakati wa kuingia parliament, kila kitu ina sisi kwa sitting room. Tunaingia wapi? Parliament. Na tukiingia parliament waje kuleta issue ya pesa. Pesa iangaliwe sitting room. Parliament ni mahali patakatifu. Haleluya. Na kazi na si pesa huko. Pesa ni wapi? Ni sitting room. Kitu kingine ambao kimeinvolve watu wengi, nimesema kitu ingine ni nimesema poverty, peer group influence, nimesema kitu ya media. Media, hii media, let us be very sensitive, very sensitive. Now let me tell you, the way you conduct yourself can call for more seductions. Are you getting that? Yani vile the character 20 Proverbs 20 verse 1, jina mzuri, hata tabia zako watu wakikuona. He, unapata, unajua waje nikwambie, upate ugali kama hii tumekula hii, upate iko open, mtu anatembeza kutoka Bigadini, ndio hiyo Kongowea, ndio hiyo nini, hiyo chakula ukipatiwa iko na insi zimefanya nini, na ile chakula imefunikwa iko sawa, iko na moshi, sio chakula iko tamu. Mwanamke anajiweka pya pya, kila mtu anaangalia anaangalia anaangalia. Wewe jiweka vizuri mwanamke, kile hii kitu imefuta watu waingie katika usherati. Mtu mwanaume yoyote, wengi wana hao watu wanaitwa wendawazimu, si wako na watoto? Nani amewapatia? Si ni sisi? Mwingine alipata mwingine Nyamira, alimwambia Mosoti, Mosoti, Mosoti anatembea na mke wake wanaenda kanisani. Mosoti, Mosoti simama. Ayo, nini nasimama? Anambia Mosoti waje kujiringa. Si uliniita ofisi yako? Au watoto si ni wako? Huyu mtoto anaitwa Brian Mosoti. Mke wake miguu ikakataa, walikuwa wanaenda kanisani. Kwa hivyo wacha niwaambie, hata akiwa mwenye wazimu, mzee anataka mwanamke ambaye amejiweka vizuri. Na wazee wakina mama, kuna mwanamke hapa katika, nataka niseme hii maneno ama niache?
Sema.
Kuna mwanamke hapa anaitwa sick wife. Pastor, karibu kwa kukucha. Leta makaratasi yako. Kuna mwanamke anaitwa sick wife. Sick wife is always sick. Hata wakati mzee anataka is what? Sick. Hata ukimwambia always sick. Na huyu mwanamke mwanangu wakati ako anaitwa sick wife. Siku moja mzee anakuja anaambia mama Kerubo, ayere nimelala. Hujaamuka? Hapana, sisikii. Umekula? Hapana. Ukitaka huyu mwanamke mjue anajipembeleza. Mzee mmoja alikuja akapata mke yake amelala. Akamwambia Kerubo, hujakula? Yani mama hujakula? Hapana. Aye, Nyanjira. Nyanjira akaitika, kuja uende pale uletee mama yako soda. Mama akasema ile kubwa.
Huyu mama alikuwa mgonjwa ama anajihisi kwa na tena anasema ulete soda kubwa na uongeze na nini na mkate. Mzee akaletewa, mama akaletewa soda kubwa na mkate. Wakati ameletewa, mzee akaenda kama anaenda kwa msalani, akaenda kuangalia ng'ombe. Kukuja dakika 5, yule mama amefinya mkate ya United, ameufanya kuwa kofi, amerusha. Sick wife. They are always sick. Number 2, kuna mwanamke anaitwa dustbin, always dirty. Very dirty. Mtoto alienda acha iko huku. Mimi nilifuga ng'ombe. Ng'ombe wakati tunaipeleka iende kuona ndume, tunapiga unapata inajialia. Ikifika kwa ndume, ndume inafanya Ikiona hakuna chafu, ndume ifanye kitu. Inafanya namna hii. Wazee, ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Wale walikuwa ng'ombe, nasema ukweli ama uongo? Si ni ukweli? Lazima tungeenda tulete maji tumwagie ng'ombe ndio ndume ifanye nini? Dustbin white. Eh? Dustbin what? White. Hao wengine hawaogangi, maji ni baridi. Wanasema hatuogi. Kuna watu mwanamke anastahili kuoga mara ngapi? Mara mbili. Wacha nikwambie saa hii mimi niko hapa kwenu naoga mara mbili. Hata nikienda hivi kitu ya kwanza ni bafu kwa sababu ni choto. Mwanamke anaoga hata mara tatu. Nilienda Magadi, nilikuwa naoga mara tatu. Nikienda kwa bafu kuoga. Kuoga. Mwanamke kuoga. Mwingine anatoa pambas mtumishi kabla hujakuja. Tafuta makwesho yale yamerudiwa weka kando. Bwana asifiwe. Najua kukaa na wahubiri tunapendana ni mzuri, si namna hiyo? Sikia, mwanamke mwingine anatoa pambas, anaruta nyao. Yaani, wacha niseme kwa Kiswahili, anatoa pambas, anarusha wapi? Anatoa pambas, anachua. Sasa saa zile ametoa pambas siku moja, akatoa pambas na mzee ako na koti ile ya kuweka mifuko namna hii. Mama akarusha kwa kitanda, ile pambas ikaingia wapi? Mzee honi ikapigwa. Hiyo ni honi ya gari ya chai. Unajua honi inapigwa kwetu. Ule mzee akaamuka kwa kutoka kwa kitanda, pia boksi viatu, rongi, akaweka ile koti. Anakimbia kwetu ni mteremko, kukimbia Kinyamua Kinyerere. Anakimbia Kinyerere kwenda kupima nini? Chai. Sasa ile amepima chai, ametoka, wanatoka na wazee wengine wanasema bwana leo ule jamaa alikuja mapema bwana. Mimi nilikuwa hata sijaamka. Akasikia kama kuna kitu hapa inakuwa mzito. Mzee kwenda kuweka mkono, akashika mavi ya mtoto. Mtoto mwanamke mchafu, hata nyumba yake, hata kiatu ya mzee, ingine iko Jumapili, ingine iko Jumatatu. Mchafu. Hata ukiangalia mahali socks ziliwekwa, mchafu. Alinyonyesha mtoto mchafu. Dustbin wife. Wanaitwa dustbin what? Wife. Kuna wanawake wanaitwa boxing wife. Boxing wife wale ni kupigana na kofi. Mtumishi, sikia. Mwingine ako chini anapigwa kofi, anagongwa, anagongwa. Ako hizi anamwambia Kerubo, Kerubo ndusa. Na Kerubo juu anamwambia Kerubo nitoka hapa chini utaona. Na Kerubo juu hapa anaendelea kumpiga, wewe unatusumbua. Ui, ui. Kwenda huko unapata mzee ndiye alikuwa anapigwa na mama ndiye anapiga nini? Lastly, who is a good wife? Mwanamke mzuri ni yule ambaye anamcha Bwana. Haleluya. Yes, kuna wazee wanaitwa dry husband. Dry husband, hata pesa kukupatia. Ukinunua kitunguu na kupigia budget. Alikupatia 100, ulinunua kitunguu ya ngapi? Shilingi 10. Ukanunua mboga shilingi 5. Change iko wapi? Kila wakati ni change. Dry. Huyu mwanamke ametengeneza, huyu mwanaume anaitwa dry husband ametengeneza mfuko ya ile nguo ya ndani namba 1. Ametengeneza mfuko, anaweka pesa. Sasa analala diagonal. Mahali pesa iko. Anaitwa dry what? Husband. Hao watu lazima Yesu aingie aokoe katika jina la Yesu. Huyu mzee dry Siku moja alienda akakula mshahara mtumishi, akakula 10,000, akaenda akapata mamke wake, niweke maji, akawekewa maji, aenda kuoga. Wakati ametoa nguo akasahau ile nguo ya pesa iko wapi? Iko kwa kitanda. Akaenda saa zile ametoa nguo yote, ameweka sabuni, akakumbuka 10,000 wapi? Mzee akatoka mbio kwenda kuchukua nini? Pesa. Wana wa Mungu, na ndio watoto wake walikuwa wanakuja, wakaona mzee anakimbia, mzee anakimbia na sabuni, mzee ako dry, ako dry kabisa. Saa zile amechukua pesa akapata rongi iko na nini na pesa. Saa zile amepata pesa, sasa anataka kutoka na watoto wako ushindwe katika jina la nani? Yesu. Kitu ya pili, kuna wazee wengine wanaitwa general husband. General husband wakipata kemunto wana wakipata kemunto he, wakipata he, he. Na ndio wakitembea kama wameseeka, wanatembea wakiwa na koti, wanaendelea kuita mochokoro, mochokoro, mochokoro. Mochokoro ni mjukuu, kila mtu anamuita mjukuu, mjukuu, mjukuu. Wacha nikwambie, these general husband, they ask anybody. Na in their phones you can get most calls they make are for ladies. They don't even talk to their wives. General husband, very general. Akikupata hivi mpaka anakusalimia, yani uko smart. Yani they are general. General, that's why we call them general, very general. Wewe mzee, wacha kuwa general, kuwa general kwa mke wako. Haleluya. Yeah. Wengine wanasema kemunto, kama kemunto. Mpaka wengine wanasema, kuna mwingine alikuwa anasema nyoko. Mpaka wengine general husband, mtumishi alipigiwa simu. Mke wake akajua ni mother in law, ameandika mom, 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 mom Airtel. Akachukua simu, anasema aro mama, mama mambo, si mama yake, ni mtoto mwingine anaongea, hello sweetheart. Na amesave ngapi? Na unajua general husband anaoga mahali ameweka simu ni mahali anafanya nini? Anaoga. Ameweka key, ameweka naitwa aje key, anaitwa aje? Security. Ameweka security kitu message. Ameweka password. Hey. Ameweka password kwa phone. Ameweka password kila mahali kwa sababu hataki mtu mwingine, anaitwa general what? Husband. Lastly but not least, but lastly we must finish. Kuna mwanamke hapa anaitwa pampered wife. Wacha nimuongeleshe. Pampered pastor ni wale wamefinywa finywa finywa finywa. Sasa akikutengenezea chakula atakutengenezea mzuri. Ni mchele. Hiyo ndio chakula, mchele, mchele, mchele. Nilienda mahali ingine kuhubiri, mwanamke akanipatia mchele, mchele. Nikafika usiku, tumbo inasema ugali, tumbo ugali. Mchele, mtumishi kama sisi tunakula ugali. Haleluya. Mzee anafinya. Haleluya wazee. Baba wanatupatia michele mpaka hatuna nguvu. Sasa mouko analala tu. Anaitwa wapi? Anaitwa, tulisema anaitwa nani? Baba Why? Hey, huyu baba wife ni mchele tu. Ndugu yangu, niliamka usiku nikaenda mahali wameweka maziwa na mkate, nikatoa nikaweka mkate, nikaweka, ndio nikasikia nimekula. Asubuhi kuamka, msichana anauliza, si tuliweka maziwa hapa? Nikamwambia pesa iko hapo, enda ununue mkate na nini na maziwa. Wewe acha mzee njaa. Iwa kuna mzee mwingine. Bwana asifiwe. Kuna mzee mwingine anaitwa baby husband. Baby husband anatumia mama yake pesa ndiye apatie mke wake. Biblia inaniambia baby husband anatumia mama yake pesa Kisii, anamwambia patia huyu pesa, anamtumia. Wacha nikwambie siku hizi hata mama yako wacha kukaa karibu na yeye. Mpaka unasikia anaita kutoka kwa nyumba ya Saiga, mama, mami. Wewe ndio unastahili kuita mama ama ni kijana mwaka anakuita mama? Baby husband, mama, mama. They are always with the mother. Na hata wakitaka kuconsole, eh? Unajua ni umesikia? Mtoto ndiye anastahili kuita nani? Mama. Lakini unapata baby husband anaita mama, mama. Mpaka mwingine alimwambia wewe mzee, daddy, wewe ndio unaita mama ama ni mimi nastahili kuita nani? Mama. Wana wa Mungu, Kitu ya leo nataka kukuambia, hata tukiongea mpaka Jumatano, mwenye anastahili kuokoa familia zetu si mwanaume yoyote, ni Yesu. Na tuweka magoti chini. Mwanamke, Biblia inaniambia mwanamke akiweka magoti chini, mzee, niangalie Mrs. Shem, mzee aende Kasaburanga, apate msichana Kasaburanga, aende naye kwa hoteli, mwanamke wa maombi. Saa zile wameenda hoteli, amelipa shilingi 5,000, anafika hoteli, Mauka anasema hapana. Bwana asifiwe. Ile pesa inakuliwa mpaka anakuja kusema inaonekana kuna mtu amemroga. Si mtu amemroga, ni mwanamke wa maombi. Haleluya. Nyinyi wanawake sikiza, wacha niwaambie nyinyi, sikiza. Mwanamke sikia, mwanamke, hao wazee wacha kucheza na wao. Saa zile mnawapiga, akikurushia mate ukufe mbali, unaweza kufa mbali. Heshimu mzee wako, ndio Mungu ameweka kama kichwa ya familia. Siku hizi mnatuona kama ni wrong tu. Nasema ni mimi naona wrong tu, mimi naona wrong tu. Mimi si wrong, mimi ndio mzee wa boma. Haleluya. Hey. Pastor, maliza hii maneno katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini mwanaume mzuri ni yule ambayo anamuiroka Yesu. Haleluya. Na mwanamume kuiroka ni nini? He fears God. God. I like the man called Job. The man called Job anaitwa kama mwanaume ambaye alikuwa blameless. The man who was upright. Na in Uz, this man, kila mtu alikuwa anamjua. Huyu ndio mwanamume Yesu anahitaji, si mwanamume. Unajua nani anapatia na, wacha niongee hiyo kidogo. Mami, nani anapatia na watoto? Ni mama ama ni mzee?
Mzee.
Wewe wacha. I am a giver. Is a receiver. Mimi kwangu nimepatia na wasichana, lazima nikubali. Haleluya.
Amen.
Na mimi ni baba ya wasichana watatu. Niliambia wale walikuja asubuhi historia yangu. Mimi hata mtu akikataa wasichana wangu, hey, waja hiyo usiweke bwana. Waja niwaambie. Akisugua nguo, mimi analizi, anaanika. Anasugua na lizi, naanika. But I show the hand of God. Ikaenda miaka almost 7, Mungu akanisaidia. Nikamwambia mke wangu, tukienda kama ni tunaenda Nairobi, tunaenda pamoja, tunalala, tunacheza kama watoto, yani I'm okay. Hakuna expense ya school fees, hakuna expense yote, yani tuko sawa. Na tulifanya harusi takatifu. But I love my mother and my father. They used to pray for me. By the way, walikuwa wanaamka saa 9 wanatuombea. Nikapatiwa tena dawa ya pili. Nikasema sikunywi, mimi niko sawa. Ndugu yangu, nilijitolea kwa kazi ya Mungu. Ndio sababu naona naongea hivi. Nilijitolea kwa kazi ya Mungu siku moja, na nilikuwa naenda asubuhi na kuja saa 5, asubuhi saa 5. Watoto mmoja. Na nilikaa mpaka kwa labor room nione kama mtoto yangu anakuja. Hivi ninafukuzwa lakini niko lazima nimuone. Alipokuja nikamshika hivi nikamwambia patience.
Amen.
Uvumilivu. My first daughter anaitwa Patience. Hapo bila mara moja, ya pili nikamuita Ruth. Ya tatu ndio hiyo anaitwa wapi? Anaitwa Pendo. Watatu nimemuita Pendo. Now what happened, my pastor? Mke wangu alisema hapana, I need gender in my house. Nikamwambia mke wangu unasumbuka. The God is the provider. Au kujua kama utapata, ati nataka gender, gender. Nikamwambia mimi hiyo gender sitaki, mimi niko vizuri, vizuri. Niko sawa by the way. Kama if there is a man who is rich, is me. Patience, 20 cows. Hallelujah.
Hapo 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 hapo.
I'm rich. I want to be frank and tell you.
Amen.
Ndugu zangu wako, mimi I have 3 brothers. Kama wanataka mali yangu yenye nimetafuta nikitafuta katika uongozi, hii mambo ingine nawekea watoto wangu. Hii mambo ingine wachukue. Nyumba nimetengeneza nyumbani wachukue. I don't care about that one, but I care about my daughter. I want to teach them to the extent na wakimaliza wanichunge. Sasa mtoto wa mwisho akakuja bwana. Wanne. Hey. Mke akasema wekelea mkono uombe huyu mtoto atoke kijana. Mimi nikamwambia wacha nikwambie mama, I am very happy about the children. Nimefanya nini? Nimepata. Wachana na mimi. Akasema niko na mimba napata mtoto kijana. Nikamwambia let the will of God be done. Nikaacha hivyo.
Akasema, "Hapana, you have not said well. Sema ukuje." Nikamwambia, "Let the will of God do what?" Nikamtengeneza, akakataa. I'm telling you, within 2 months my wife alienda hospitali akaambiwa ule mtoto atoke. I was in a crusade, akanipigia simu akaniambia, "Daddy, nimeambiwa huyu mtoto nipelekwe theater atolewe." Nikamwambia, "Mama, nilikuwa nataka nikutengeneze. Mimi niko very much happy about what I have. I am the giver of those children and I am the giver. Mimi nimepatia na wasichana hao ndio walikuwa wangu. Ningekaa bila mtoto, mimi niko sawa." Wacha niwaambie wazee mko hapa. Omwana nabekere ntari no mwana. Haleluya. Kuna mtu ameimba kwetu, omwana no mwana. Mwana. Yeah? Yaani anasema mtoto ni nini? Sasa niko na wasichana watatu, mniombee wasome, na kama wewe kuna na vijana watakuwa vijana wako. Kwa hiyo wasichana nataka gari, nataka Robox, nataka ndege na no, waje nitaweza. Hao watoto wakisoma, let me tell you, I'm rich. Nataka wasome, sitaki kung'ang'ana. Nataka hao watoto Mungu amesaidia wafanye nini? Wasome. Tumishi kuja. Watu warudi katika magoti, waombee familia zao. Yesu achukue usukani na akemee huyu ibilisi ambaye ameingia katika jina la nani? Yesu. Tumishi, chukua usukani.